Lakini siku ya jana pia tukawa na kitu kingine pia kipya. Bwana Yesu asifiwe. Tulijaribu kutazama kuona watu waliokuwa wanashuka kutoka Yerusalemu kurudi Yeriko, wakati Yesu anasema na tupande kwenda Yerusalemu, lakini kuna watu wanatoka Yerusalemu wanaenda wapi? Halafu tukaona namna ambavyo kule Yeriko kulivyokuwa na matatizo. Kwa nini? Kwa sababu Bartimayo alikutana na changamoto ya kutokuona Yeriko, lakini pamoja na kutokuona alipokea muujiza huko huko Yeriko. Hata kama kuna watu ambao walisimama kwenye wokovu, hata kama kuna watu ambao walidumu kwenye wokovu, ikafika mahali adui akawaangusha. Sikiliza nikwambie mpendwa, Biblia inasema ya kwamba ujapoanguka kumbuka kuna kuinuka tena. Ujapoanguka kumbuka kuna kurudi tena. Ujapoanguka kumbuka kuna kusimama tena. Wajapokusukuma, ujapoanguka, ujisemeshe moyoni ya kwamba kuna kuinuka tena. Mioyo yetu itegemee kupanda na Bwana. Ukikabidhi maisha yako kwa Bwana, anapoambia wanafunzi na tupande kwenda Yerusalemu, na tupande kwenda Yerusalemu, unapanda na Bwana, unapanda na Bwana, unapanda na Bwana. Tuliona yule mtu pale njiani, Biblia inasema akapigwa. Mtu mmoja alikuwa akisafiri, alipofika pale njiani akapigwa na wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, na mara baada ya kumtia jeraha wakamwacha karibu na kufa. Kuna watu wengi tuliona kwamba ndoa zao zimeachwa karibu na kufa. Tuliona kwamba wako watu wengi familia zao zimeachwa karibu na kufa. Kwa nini? Kwa sababu walipotoka Yerusalemu wakawa wanarudi nyuma, wanaenda Yeriko. Wakati Yesu anasema tutoke Yeriko twende Yerusalemu, wao wanasema tutoke Yerusalemu twende Yeriko. Walipofika njiani wakakutana na hiyo changamoto, karibu na kufa. Ndoa zingine zinaning'inia karibu na kufa, familia zingine zinaning'inia namna hii karibu na kufa. Kwa nini? Kwa sababu hapa katikati kuna wanyang'anyi wanaitwa magonjwa, kuna wanyang'anyi wanaitwa dhambi, kuna wanyang'anyi wanaitwa ulevi, kuna wanyang'anyi wanaitwa masengenyo, kuna wanyang'anyi wanaitwa majina mbalimbali. Lakini nataka nikutie moyo jioni ya leo ya kwamba ukimpa Yesu maisha utapanda na Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Na siku ya leo tutamaliza na kitu hiki. Tutamaliza na jambo hili. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo ule mlango wa kwanza mstari wa 26 na mpaka ule mstari wa 31. Mwanzo 1:26, 30 na 31. Soma neno hili katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. 26 hadi 31. Mwanzo 1:26 hadi 31. Neno la Mungu linasema hivi. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa sura yetu, tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya uso wa nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, aliwaumba. Alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu uliye juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu vitakuwa ndivyo chakula chenu. Nimeishia mstari wa 29. Nenda kwenye kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 4 na wa 5. Neno la Mungu linasema, neno la Bwana likanijia na kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Unganisha na kitabu kile cha Yeremia ule mlango wa pili mstari wa 21 na ule mstari wa 22. Yeremia ule mlango wa pili mstari wa 21 na ule wa 22. Neno la Mungu linasema hivi: nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa, Umegeukaje basi kuwa mti usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Umegeukaje kuwa mti usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Okay, Yeremia 29:11 anasema, maana ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi si ya mabaya, bali ni mawazo ya amani, ili kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye kitabu ambacho tumesoma, kwenye hiki kitabu cha Mwanzo, tumeona namna ambavyo Mungu alikuwa na wazo wakati amekaa kwenye kile kikao mbinguni, kinachonipa tafsiri ya kwamba kile kilikuwa ni kikao na lilikuwa ni wazo la Bwana, ni pale alipoanza kuzungumza kwamba na tufanye mtu kwa sura yetu. Maanake anaposema kwa sura yetu, maanake kulikuwa na wingi, sio umoja. Angeweza kusema na nifanye mtu kwa sura yangu na kwa mfano wangu, lakini anaposema tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano, maanake kulikuwa na kikao mbinguni ambacho kilikuwa kimekaa kwa namna ambavyo kilikuwa kinaandaa na kutengeneza mpango mkakati wa kutanua ufalme kutoka kule mbinguni na kuja hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini moja kati ya watu waliokusudiwa ya kwamba katika huo ufalme unaotanuliwa kutoka mbinguni kuja duniani, maana yake ufalme unaoongezwa kutoka duniani kuja mbinguni. Oh, Bwana akasema hapana, mimi kama Mungu ni roho, kwa kuwa mimi ni roho siwezi kutawala katika hali ya mazingira ya kawaida, na tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano, ili kupitia huyo mwanadamu mimi nitaingia ndani yake, na nikiingia ndani yake nitatenda kazi pamoja naye kwenye huo ufalme wa hapo duniani. Ndipo pale akasema na tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, ili nini? Wapewe nafasi ya kutawala na kumiliki katika ulimwengu wa damu na nyama. Bwana asifiwe. Kwa wakati wamekaa kile kikao, ikatokea kwamba hilo wazo la Bwana limekaa vizuri, hilo wazo la Mungu liko vizuri. Na ndio maana ukisoma kwenye Yeremia tuliosoma, nasema maana ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, wala si ya mabaya, bali ni mawazo ya amani, tena ni kuwapa tumaini nyakati za mwisho, ni kuwapa tumaini mahali ambapo anasema oh, huu mtu umeshakatwa, lakini Biblia inasema katika tumaini la Bwana, Biblia inasema kuna kuchipua tena. Haleluya. Kwa moja kati ya vitu ambavyo Mungu aliviandaa akavitengeneza, halafu vikawa safi, halafu akawapa agizo wanadamu, akawaambia wanadamu, sikilizeni, nimewapanda kama mzabibu mwema, nimewaweka kwenye hii dunia kama mbegu nzuri kabisa. Lakini ilifika wakati Mungu akageuka akaangalia yule mwanadamu aliyepewa kumiliki na kutawala, yule mwanadamu aliyepewa ile nafasi ya kibali, yule mwanadamu aliyepewa ile nguvu ya kutawala, hamuoni kwenye ile nafasi, anaona makando kando kwenye ile nafasi. Anageuka anasema, oh, nalikuwa nimekupanda kama mzabibu mwema kabisa, nalikuwa nimekupanda kama mbegu nzuri kabisa, nalikuwa nimekupanda kama mtumishi wa Bwana, nalikuwa nimekupanda kama mwimbaji mzuri, nalikuwa nimekupanda kama mshuhudiaji mzuri, nalikuwa nimekupanda kama shemasi mzuri, lakini umegeukaje leo? Oh, umegeukia, umekuwa kama mtu usiofaa tena wa mzabibu mwitu machoni pangu. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana wewe ni shemasi, lakini kwenye vilabu vya pombe ukosi. Inawezekana wewe ni mwimba kwaya, lakini huu siku tunakutana kwenye zile kona, oh, ukipigwa tochi namna hii na taa za bodaboda unawageusia mgongo. Kwa nini? Kwa sababu mbegu mbaya imeingia ndani yako. Lakini Bwana hakukusudia kukupanda uwe mbegu ya namna hiyo. Anapokaa kwanza kujiuliza, anajiuliza hivi, huyu mtu nalikuwa nimempanda mzabibu mwema kabisa, mbegu nzuri kabisa, leo amegeukaje? Amekuwaje mzabibu mwitu machoni pa Bwana? Mungu akikutafakari namna hii, akikuangalia namna hii, ulikuwa dada mzuri, ulikuwa mwimbaji mzuri, ulikuwa na mafuta, ulikuwa ukishika maiki namna hii, oh, mbingu Zinatikisika, lakini ghafla Mungu akikutazama haoni tena ule utumishi ndani yako, haoni tena lile kusudi ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu anachokiona ndani yako ni mtu usiofaa, ni mtu wenye matunda mabaya. Biblia inasema kwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Huwezi ukachuma tini katikati ya mchongoma, huwezi ukachuma maharage katikati ya mpunga. Oh, sikiliza nikwambie, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ikiwa umepanda ubaya utavuna ubaya, ikiwa umepanda masengenyo utavuna masengenyo, kwa kuwa Biblia inasema utavuna kwa kipimo cha kujaa, kushindiliwa na kusukwasukwa tena na kumwagika. Ikiwa umesengenya jirani yako, nataka nikwambie mpendwa, oh, kipo kigeuzio ambacho utageuziwa wewe tena hapo utakapogeuziwa. Oh, nisikiliza nikwambie, kuna vitu ambavyo vitaongozana kwako kwenye maisha yako. Oh, utapata kuona, hutaona rangi, hutaona rangi kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo vimegeuzwa. Hujawahi kujifunza. Kuna jamaa mmoja walikutana na jamaa yake mwingine, halafu akakaa akasema, hebu nilanieni wana wa Israeli. Tunafahamu hiyo. Anasema nilanieni wana wa Israeli. Walipotoka pale wakaenda wakatoa na sadaka, wakaenda wakapiga na kambi, wakaanza eti kulaani mtu aliyebarikiwa. Sikiliza, inawezekana kinywa chako kimejaa masengenyo kulaani watumishi wa Bwana. Inawezekana kinywa chako kimejaa masengenyo kulaani makanisa, kulaani vitu ambavyo Bwana ameviweka kwa mkono wake. Sikiliza nikwambia, pandacho mtu.